Enda tu kunywa chai, uenjoy, angalau pia uone kazi yako ambayo unaifanya ni nzuri. It's just an appreciation, si ndio?
Sa, yeah. By the way, ni poa sana kuzo juu wazangu ziko hapa, mali iko hapa leo.
Haya, hata wewe muonyesha zako bana.
Leo tunaenda pale kwa nyumba ni kujibamba tu. Hata naweza kuwa naziona hapo tu kwa nyumba, nimwambie hebu lala hapo hivi. Lala hapa chini, nimwambie funika, funga macho. Sasa namrushia tu, akiamka hapo hata hawezi amini.
Daktari Namwanga.
Daktari Namwanga.
Na hii ni kazi ndogo sana kwangu, hata nashindwa kiboko ameshindwa aje na hii kazi kidogo kama hii.
Asante.
Unaona vile imeshikanishwa hivi?
Kutoanisha ni kumfungua.
Nataka nitoanishe nikate hiyo kamba ya huku na huku.
Ndio.
Nianze kumfungua kwanza.
Okay.
Unaona hizi manyama amefungwa, hii ni magonjwa.
Ehe.
Hii ni magonjwa ambayo alikuwa anawekewa.
Okay.
Tufungue.
Ndio.
Mshikilie, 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 mshikilie.
Ah, yeah.
Hello, wana nguvu na ngobadi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa kabisa. Kwanza utamu na usikia hadi ndani hata saa hii. Nasikia poa sana sababu kuzoa hata kama leo umeniweza kwa njia ingine kali sana. Ni venye tu maybe huwezi elewa, but venye leo umefanya hii kitu hata sijui venye nitaiongea leo kwa nyumba.
Yeah.
Sijui venye itakuwa hata ni kama leo tutafunga milango yote na makufuli.
Vile nilikwambia karibu naanza kutaka kupiga simu tuambie wife, nikamwambia relax, let it be a surprise.
Nikampigia.
Na kwa kweli me I always respect your wife na I know mtaenda mbali na yeye, so I believe mtafanya vitu vikubwa pamoja, si ni kweli?
Aha. Yeah. Yeah. Very true.
So wacha tuone vile itakuwa because hiyo ndio furaha yangu.
Ni kweli.
Daktari, shikamoo kabisa.
Shikamoo, niko salama kabisa.
Kwa salama.
Na mimi pia niweze kusema huyu ndugu yako ni mtu ambaye humshikilia sana kwenye maisha. Ni mtu ambaye ni mtu alitaka kuona kwamba ndugu yake anasaidika. Si wengi sana wanataka kuona ndugu zao wakisaidika ama ndugu zao wakisonga mbele. Lakini huyo kazini yako ni mtu ambaye anakutakia mema zaidi. Kwa hivyo uzidi kuwa na moyo huo huo, utazidi kubarikiwa sana sana sana, sababu watu kama wewe ni wachache sana kwenye hii dunia.
Asante daktari.
Okay, daktari, kwa kweli Kuzo ana moyo mzuri sana. Hiyo naye I can testify. Unaelewa? Na yeye amekubali kazi yako na najua watu wengi sana wamekubali kazi yako.
Kabisa.
Na Mwanga, Daktari Namwanga, wewe ndio mnoma. Na wewe mwenyewe najua kabisa unatumia nguvu za Mungu. Hiyo ndio kitu pia inanifurahisha na pia inafurahisha mafans.
Yeah.
Unajua wewe mambo ya kiganga ganga unamaliza kabisa.
Mambo ya kiganga namaliza kabisa. Hiyo ndio sababu mimi niko hai, kuweza kupambana na mambo kama hayo. Na vile ambavyo unasema mimi ni mnoma, mimi sio mnoma. Kazi ambayo naifanya ndiyo noma. Kazi yenyewe inasema yenyewe ni noma.
Noma si noma, ni fire si fire.
Hiyo ni kali. Hiyo ni kali ya daktari.
Hiyo ni kari.
Kazi yake ndio noma. Na kweli tumeiona kabisa.
Au sio?
Job yako ni noma. By the way, umekuwa, yani umekuwa ile kabisa. Unaona ile ya ndani. Tumekuamini kabisa kabisa kabisa. Hatuna
Sipendi unajua mtu ambaye anafanya kitu na anashinda akisema oh, mimi nafanya hii, huyo mtu hawezi kufanya kitu. Lakini mimi naacha kazi yenyewe iweze kujiongea. Si mwenyewe umeona kazi imeweza kutendeka.
Kweli daktari, wewe kazi yako ni nzuri na mimi mwenyewe I'm the living testimony by the way. Na I'm very happy. Na by the way daktari, nimefurahi sana na watu wengi sana wamewasaidia. Hata juzi juzi naona umesaidia mtu akiwa yule mama alikuwa mtoto wake alikuwa mgonjwa Marekani, kumbe alikuwa amerushiwa madawa.
Huyo mama wa Marekani alikuwa amerushiwa madawa.
Ulimsaidia chini ya siku mbili mtoto ako sawa, ameanza kurudi shule tena.
Hata huyo mama alifurahi sana, akapiga simu tukaweza kuomba na yeye, na akasema amefunguliwa, mtoto wake anaendelea vizuri, asumbuliwi tena na hizo vitu ambazo alikuwa anasumbuliwa. Na ndio maana nasema mtu ukiwa na tatizo, ukiwa na shida yote, usiweze kunyamaza na ile shida yako. Weza kuzungumza, weza ku reach out ili tuweze kuona vile tunasaidiana. Na hakuna mahali usaidizi haufiki. Usaidizi unafika ukiwa hata pale Marekani, ukiwa Italy, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, ukiwa Tanzania, ukiwa Saudia, Dubai, yani mahali popote ambapo ulipo usaidizi utaweza kukufikia na utaweza kufunguliwa kutokana na ile minyororo yote ambayo umeweza kufungwa.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Na daktari, by the way, kuna yule mama alikuwa Saudia na sijui mbona wanawake wa Saudia wanapenda kupoteza pesa. Yule mama ambaye alikuwa Saudia ambaye alikuwa ameibiwa 90,000 na hizo pesa urudisha mara mbili ni kitu ambacho kilimfurahisha sana.
Niliweza kumwambia kwamba awe tu na imani, na kweli akawa na imani, mimi nikaweza kufanya kazi yangu na alirudishiwa mara mbili zaidi. Na hata mwenyewe akasema, daktari, chukua hii chai. Akaweza kuweka chai kidogo, nikakunywa. Nikasema kama umesema nikunywe chai, mbona
Na mimi daktari umeongea, baadhi amekuja kwa point yangu kabisa.
Kabisa, ni kama anaelewa maneno venye inaendanga. Kumbe ulikuwa kachai. Na ni poa, baadhi anakaita vizuri, akapurishitiwa na kachai.
Haya, by the way daktari, acha nikuchekeshe sasa. Unaona hii? Hii ni pesa ambayo hii ni 300,000. Na kwa kweli mimi daktari, ni kusema kweli, singetamani kufanya hizi vitu kwa kamera. But sasa nimeona ni vizuri nifanye because huyu ni kuzangu na kuzangu pia ni mtu ambaye amekuwa na roho nzuri, amekuwa akinisupport kwa vitu vingi. Amekuwa kama ndugu yangu. Unajua ni mkubwa wangu by the way.
Yeah.
So I do respect him so much na amekuwa akiniheshimu as much as mimi ni mdogo wake, ananiheshimu vile ninavyomheshimu. Na he's been there for me. He's been there for me. Na yeye he has been advising me in a very positive way.
Yeah.
Na anataka to win kama familia. Unaelewa? Mimi kusema kweli, yani I don't take that for granted kabisa. Mimi yani I'm happy. So nikaona nimpatie chai ndogo pia yeye. Hii si chai. Yeye nimemwambia enda invest kwa vitu vingine vidogo, mambo iwe sawa, mambo iwe sawa.
mambo hiyo.
Hii ni kuku. Hii inapeleka kwa bibi tu akiona hivi, tutaibeba hii mzigo, hata nitaificha. Nile nimuonyeshe. Nimwambie sasa hii ndio tumepewa na kuzo. Immediately naenda kwa kuku.
Atapiga simu, najua atapiga simu.
Lazima atakupigia confirm. Ata confirm na wewe.
Najua atapiga simu.
Hii ni kwenda kufanya hiyo kazi ya kuku. So hakuna mambo mengine daktari.
Sasa daktari, unaona vile mambo inakuwa vizuri. Unajua kwenye maisha kusaidiana. Yeye mwenyewe akienda mambo yake akienda kuwa sawa kule, na mimi nitashukuru because unajua pia mimi naamini kwenye maisha leo ni mimi, kesho ni yeye. Huenda kesho atakuwa ananishika mkono na kunivusha kwenye pande nyingine. So daktari, he came with an idea. Of course singetamani kufanya hizi vitu kwa kamera, but he came with an idea akasema okay, Daktari Namwanga amefanya kazi nzuri. As much as nimekupanga panga kidogo because unajua pia kazi umefanya ni nzuri, you know? Yani kitu ambacho mimi nasema daktari kunywa hii because for real mali amenitoa ni mbaya, si ndio?
Appreciation. We, appreciation mzuri. Unajua mtu akitenda kitu ni vizuri anakuwa appreciated. Kwa hivyo kuzo akifanya hivi daktari hata siku kulipa, anakuappreciate kwa ile kazi umefanya. Yeah, so
Na pia hiyo dawa ambayo amenunua, ambayo imeombewa ananunua pia ni vizuri. Unajua pia si lazima atoe pesa zake kwa mfuko asanye hizo vitu kama hizo. So hiyo dawa ambayo iliombewa akinunua pia ni vizuri.
ni kweli.
Unajua daktari ni kama anasaidia na bure na ni kama sawa na bure, na daktari I'm happy. That's why Mwenyezi Mungu amekutuma kwa faida yetu ili Mungu akuweze kujalia. Lakini for now mimi sasa ni mimi just an appreciation, si ya kufanyia chochote. Wewe enda na familia yako, enjoy maisha. Wewe ona vile utafanya because mimi daktari kusema kweli sasa nianze kuambia daktari alifunga macho.
Mi hata nashangaa.
Chati.
Naangalia tu maneno. Mi mwenyewe na
Daktari, ukiangalia hapa kabla sijakupata hizo pesa, daktari, I'm really happy. I'm really happy. I'm really humbled for the good work you've done na for the good work you've been doing with people, for the people and for every person ambaye anahitaji msaada wako.
Kweli.
Mimi I don't take that for granted. Daktari, this one Ango, Kuzo ndo alikuja na idea akasema okay, you could have, alikuwa anataka kupatia 100,000 from this money. You can imagine.
Nilikuwa nimeamua.
Ni vile nimekuambia huyo kazini yako ni mtu ako na roho mzuri sana na atazidi kubarikiwa sana sana sana. Na kama umeweza kuamua nikunywe chai, hata kama ulikuwa umenipanga panga hapo siwezi kataa.
Haina shida, hii ni 200,000.
Ni kweli.
Hii mimi nimekupa tu. Unajua mtu asiangalie ati daktari amepewa 200,000 na yeye anaanza kushtuka, "Aya, pesa mingi hivyo." Hapana. I'm the one who has decided kumpatia hizi pesa, unaelewa?
Yes, kabisa.
So mimi kumpatia pesa hakuna mbaya mbaya. So daktari, this is your money na enda tu kunywa chai, uenjoy, angalau pia uone kazi yako ambayo unaifanya ni nzuri. It's just an appreciation, si ndio?
Yeah. By the way, ni poa sana kuzo juu.
Haya, hata wewe muonyeshe zako bana.
Wazangu ziko hapa, mali iko hapa leo. Leo tunaenda pale kwa nyumba ni kujibamba tu. Hata naweza kuwa naziona hapo tu kwa nyumba nimwambie hebu lala hapo hivi. Lala hapo chini nimwambie funika, funga macho. Sasa namrushia tu, akiamka hapo hata hawezi amini.
Hawezi amini 300,000.
So hii kitu by the way kuzo umefanya life yangu ichange kwa sababu mali labda singefika sana naweza fika. Na by the way daktari, hivyo tumekuappreciate kwa sababu hebu imagine kuzo yenye umemappreciate nayo na yenye umepoteza.
Imagine.
So hatuwezi umia. By the way kuzo hawezi umia akikusupport life.
Unajua mtu anaonaga eti ametumia pesa fulani hivi na yenye amepoteza ioni.
Ndio mingi. Sasa yenye umepoteza ile anko.
Hata na ile umepoteza na ile ambayo utazidi kupoteza kama hujaweza kusaidika ni mingi sana.
Ingekuwa mingi sana. So tunashukuru Hata hiyo kidogo tu nani Kuzo amekupatia daktari, uipokee tu, na kwetu tumeshukuru. Hata mama pale nyumbani najua anafurahia. Mama anafurahia sana kwa sababu yako nani Kuzo anafurahia sana juu ya ile kazi umefanya na ile kazi umetufanyia kama familia. Juu saa hizi naweza, by the way, very soon najua hata nyumba itaisha. Nyumba itaisha.
Ah, itaisha.
Unaona pale imebaki?
Na by the daktari, hiyo nyumba ikianza kujengwa, I'll be there with you.
Yeah.
Uweze kuhakikisha kuwa hii nyumba imeisha, na wewe mwenyewe kitu ambacho ulisema utanisaidia uwe kweli kabisa, ionekane kweli umenisaidia, na mimi I'll be very happy, si ndio?
Exactly. Yeah. Exactly. Nyumba itaisha sababu uliomba kila kitu ukafanya pale, na tunaamini sasa kila kitu iko sawa home.
Si ndio? Nikianza kuweka roofing, mimi daktari nitakuita kule, si ndio?
Na tutaenda kuuza, tusiache daktari sababu unajua tulienda huko naye.
Si ndio? Hatuwezi.
By the way, daktari, ai haki umetuokoa. Hata ulikubali kwenda na sisi. Na unajua kuna watu wengine wanakuanga na maybe na kiburi, anaweza sema hapana, juu mimi nimefanya hiyo, nyinyi endeni mfanye mambo yenu.
Imagine. Imagine.
But daktari tulienda the whole night. Imagine hiyo safari yote tukaumia, Kuzo akachoka, alikuwa na feel vibaya, alikuwa na mahoma na nini, but tulienda kunyeshewa.
Kuchoka. Ai. Imagine.
Anyway, daktari, thank you so much.
Mimi siwezi kataa kuja nikipata mwaliko. Na mtu hata akitaka niende niweze kumsaidia akiwa nyumbani kwake. Mimi nitaweza hata kuvuka boda niende mpaka Uganda niweze kumsaidia.
Wow.
Napanda mpaka ndege niende Qatar niweze kumsaidia. Naenda mpaka Tanzania. Kenya mzima hakuna mahali sijaweza kufika. Hii mguu yangu haijaweza kufika.
Wow. So sawa daktari, for now mimi sina maneno mengi ya kusema by the way, because I'm very happy.
Yes.
Make sure you've done something constructive with this money, please.
Yeah, lazima.
That's what I can say.
Lazima nifanye kitu.
No, so now for now what I'll say is bye bye till next time, na asante sana daktari kwa kazi yako. Mungu aweze kubariki. For now, bye bye till next time.